Wakaazi wa Kasemeni eneo bunge la Kinango katika kaunti ya Kwale wameitaka serikali kuu kusitisha mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwache hadi pale wale walioathirika na mradi huo watakapolipwa fidia. Wakazi hao wanadai zaidi ya familia 900 bado hazijalipiwa fidia ya huku zaidi ya shilingi bilioni 1.9 zikiwa hazijalipwa wenyeji walioathirika. Ujenzi wa bwawa hilo unaogharimu shilingi bilioni 18 ukiendelea, wakazi hao kutoka vijiji 19 wanasema unafaa usimamishwe hadi pale makubaliano yote baina yao na serikali yatatimizwa. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Wakaazi wa Kasemeni wanasema wameghadhabishwa na hatua ya serikali ya kukiuka makubaliano yaliyowekwa kabla ya ujenzi wa bwawa la Mwache kuanza. Sasa wakishinikiza ujenzi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kusimamishwa ili makubaliano yaliyowekwa kuafikiwa, mojawapo ikiwa ni malipo ya shilingi milioni 7.2 katika kila kijiji cha Kasemeni ili wenyeji kujikimu kimaisha.
Pesa ya livelihood ama ile ya RAP, ambao RAP ni Resettlement Action Plan, iko na bilioni 1.9 kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya miradi ya jamii. Kila kijiji kilikuwa kimepangiwa 7.2 million. Tuko vijiji 19 Kasemeni hii, 7.2 million za kuweza kufanya miradi. Wale ambao walitolewa, unajua pesa tuliolipwa 350,000 2021 mpaka sasa hii.
Tunasema compensation. Compensation ndio kitu muhimu. Hakuna vile World Bank watapeana pesa ya mradi iendelee wakati mwananchi wa Kasemeni hajalipwa. Kwa nini asilipwe haki yake aondoke? Na nyinyi ndio mlikuja mkotubembeleza tuwasaidie na mashamba yetu ndio muendeleze project yenu. Hii project haitusaidii sisi. Hii project inasaidia Kenya. And we know that hii project maji inalenga Mombasa County.
Wakazi hawa wakidai familia 900 bado zingali kulipwa fidia ya kuondoka, malipo ya mwisho yakisemekana kufanywa mwaka wa 2021.
Ambazo hizo 900 households ziko na watu wengi sana. Umeelewa? Na hao watu wote hakuna familia hata moja yenye imelipwa completely ya kwamba sasa hao wako tayari kuenda. Wale wenye walipwa pesa kidogo wanangoja malipo mengine at least ndo hao ha. Alafu kuna a very, very bad scenario ambayo sasa inajitokeleza ya kwamba wenye kulipwa mwisho walipwa 2021.
Pesa tulipwa kidogo, kazi hapa hatupati. Hiyo pesa ilipwa kidogo, tukaambiwa tutapata maisha mbadala itusaidie, mpaka sasa hii hatujalipwa. Hata mimi nilifeliwa na mume wangu juzi, hiyo pesa mwenyewe alikuwa ametarajia apate enda akanunue shamba, kwa sababu hatuna hata mashamba.
Tunakumbuka historia ya mradi wa SGR ambao mpaka sasa hivi wengine bado wanauguza vidonda, na hatutaki tufike huko tena, na ndio tunauliza ya kwamba kabla mradi huu uweze kuendelea, basi yale makubaliano ambayo yalikuwa yamefanyika hapo awali yaweze kutimizwa kwanza, ndio mradi uweze kuendelea.
Wakidai baadhi ya miradi walioahidiwa haijatekelezwa, huku vijana wa eneo hili wakikosa nafasi za ajira.
Na sisi tuliambiwa ya kwamba katika huu mradi sisi hatutapata maji ya kunywa kwa sababu maji tunajua yote inaenda wapi? Mombasa. Lakini tukaambiwa nyinyi mkikubali mtapata shule, mtapata barabara, mtapata hospitali.
Lakini usikuje hapa ukuje utafute ulete kibarua wa kuchimba mtaro, kibarua wa kujenga mawe ama fundi wa kujenga mawe ambaye ametolewa Western, ametolewa Kirinyaga. Kwani sisi wenyeji hatuwezi kujenga mawe? Hiyo inaumiza sana.
Wakati watu wanakubaliana walekana viongozi, lakini wakati mambo yanabadilishwa, kiongozi anakuja kujua juujuu kwamba shule hazitajengwa, kazi watu wetu hawapati. Na sisi tunasema kwamba lazima vijana wa Kasemeni wakaweze kupata kazi kwa sababu ni haki yao.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.